Kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz amecomment kwenye posti ya Rayvanny. Hiyo posti ni picha ambayo inamuonyesha Rayvanny akiwa na mrembo Paula ama bebi wake Paula, ni picha ya pamoja. Nasema kwa mara nyingine kwa sababu hii si mara ya kwanza. Hii inaweza ikawa ni kama mara ya pili Diamond kucomment kwenye posti ama kwenye picha za aina hii Rayvanny akiwa na Paula. Na comment ya Diamond kwenye picha za Rayvanny akiwa na Paula, watu wengi sana wanaitafsiri kwamba ni kama Diamond ametoa baraka zake kwenye haya mahusiano, anayakubali ama anayapenda, akiwa yeye kama bosi, akiwa ni mtu ambaye hawa kina Rayvanny wako chini yake, wanamtazama kwa vingi, wanajifunza kwa vingi kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo pia hata mashabiki wanakuwa wanapenda the way Diamond Platnumz anavyoweka neno ama anavyo comment ama anavyoonyesha ku appreciate sana mahusiano ya wawili hawa, ikiwa yeye ndio bosi na issue nyingine kama hizo, ama ikiwa ni kama kaka yao hawa wote. Sasa kuna watu wengine pia kwenye comment ya Diamond hapa, mitazamo ni tofauti tofauti, nafahamu kila mmoja na mapokeo yake, lakini kama unavyofahamu historia ya Diamond Platnumz kwenye mahusiano yake, lakini pia ukija kwenye historia ya hawa wote wa WCB kwenye mahusiano yao, ukija kumchukua huyu Rayvanny na ukija kuwachukua na wengine, japokuwa wengine sio kivile kama Mbosso pamoja na Lavalava, lakini Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, jambo ambalo watu wengi sana wamelitafsiri kwamba ni kama laana fulani hivi inatembea kwenye timu nzima, kwamba wote wanakuwa hawatulii na wanawake na issue nyingine kama hizo. Diamond alicomment hapa, ni hizi picha ni picha ambazo zilipigwa weekend of course, ila watu wamepata kuziachia jana. Unafahamu ila weekend walikuwa na show pale Beach Kidimbwi. Nimeona Rayvanny pamoja na Zuchu wakiwa pale na live performance nini, walikuwa wana perform pale of course, walikuwa na show yao. Sasa kama unavyofahamu siku hizi Rayvanny anapenda sana kutembea na mpenzi wake Paula, hata akienda Nairobi, yani hata akienda nje ya nchi huwa anatembea naye. Sasa sembuse hapa Kidimbwi. Kwa hiyo alienda na Paula, na ndio hiyo picha hapo aliyo comment Diamond inamuonyesha Rayvanny pamoja na Paula walikuwa wakiingia katika eneo ile, bila shaka sio kutoka hapa, ni muda wa kuingia, walikuwa wanaelekea katika hiyo show, ndo akacomment pale Diamond. Yeye aliweka tu ile nini inaitwa nini, sijui rotate vile kimoji fulani hivi kama cha ndege inayoruka hivi, akaweka pale then akatulia, hakuandika chochote kile. Lakini comment huku watu wengi sana wamecomment, mwingine anasema Diamond ametoa baraka zake, lakini kuna mwingine amemwambia tumekumisi na wewe Diamond kuwa na mtu wako, alafu tuone hivi kwenye picha ya pamoja ukiwa wewe na bebi wako na issue nyingine kama hizo. Of course ni muda mrefu jamani, hatujamuona Diamond akiwa kwenye picha ya pamoja na mtu wake. Zaidi tu ilikuwa tunaona akiwa kwenye picha ya pamoja na nani, na Zari maybe wakiwa pamoja kule South Africa, ama wakija huku Bongo, na huwa mara nyingi sana kuwa na picha ya pamoja, lakini tunajua wale ni ma co-parents, yani ni watu ambao hawana mahusiano ya kimapenzi, ni watu ambao wana mahusiano ya kiuzazi tu, ni mtu na mzazi mwenzake. Watu wamemisi zaidi kumuona Diamond akiwa na mpenzi wake kabisa kabisa kwenye picha ya pamoja. Na hapa hii comment ya Diamond Platnumz kwenye hii picha ya Rayvanny pamoja na Paula iliyopostiwa na Rayvanny mwenyewe kupitia page yake, watu wengi sana pia wamecomment. Kuna mmoja anasema kwamba ni timu moja lakini hamkai na mabibi, yani ni laana. Wanatafsiri kwamba yani ni kama kuna laana fulani hivi ambayo inatembea katika watu wa hii timu moja. Ukiangalia Diamond Platnumz pia na historia hiyo, jaribu kuhesabu wanawake ambao wamesha date na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi, plus wale ambao tayari ameshazaa nao, ni idadi kubwa kidogo. Na watu wengi wanamtafsiri Rayvanny naye ni kama anafuata nyayo za bosi wake, ati mara tu baada ya kumwacha Faima na mtoto, alafu huku amekuja na Paula, na wengi sana hawayaamini, na ndio maana kila muda wanasema mtaachana tu. Japokuwa Paula mwenyewe kuna siku aliulizwa kwenye yale, alikuwa free sana Instagram kule Insta story, aliwaambia mashabiki zake wamuulize maswali ama wazungumze chochote. Kuna mmoja akasema, kuna mmoja alimwambia, yani kuna kitu ambacho alimwambia, afu Paula akasema yote ni mipango ya Mungu, kwamba akiachwa akifunga ndoa na Rayvanny yote ni mipango ya Mungu. Unajua kitu ambacho kinachotakiwa kuangalia, usiangalie past, usiangalie nini, yani unatakiwa uangalie huo wakati mliopo, namna mnavyoishi mapenzi yenu kwa muda huo. Usifikirie kabisa negative kwamba inaweza ikatokea kwamba ipo siku atakuja kuniacha, kiniacha itakuwaje. Ndio vitu ambavyo wanaviishi, hawaangalii historia kabisa. Yani huwa hawaangalii, kwa sababu ukijaribu kuangalia historia sidhani kama Diamond anaweza kaoa. Nahisi kila mwanamke Atamkimbia kutokana na ile kuwa kudate na mtu afu kumwacha kuna nile. Kwa hiyo watu wengi sana wametafsiri kwamba ni kama kalaana fulani. Ngoja nikupitishe kwenye comments then utaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Diamond mara tu baada ya kucomment hivyo kulikuwa na replies nyingi sana zaidi ya 50. Mwingine alicomment akamwambia Diamond Simba, umetoa baraka. Yani anamaanisha ile the way alivyo comment kwenye hii posti ya wawili hao ama kwenye picha hii hapa ya Rayvanny akiwa na Paula, anamwambia ni kama ametoa baraka katika mahusiano yao. Mwingine hapa akamwambia Simba we need the video. Mwingine akamwambia Diamond tumemiss na wewe. Yani anasema wamemiss na yeye labda kumuona na girlfriend wake ama ni vipi. Mwingine hapa comment akasema Diamond team moja hamkai na mabibi laana. Hii ndio nilikuwa naizungumzia sasa. Amaanisha kwamba nyinyi wote ni timu moja alafu hamkai na wanawake. Kwa hiyo naamini watu ni kama kuna laana fulani hivi. Tanasha ametoa laana kwa Diamond, lakini sio Tanasha tu kwa sababu Diamond amedate na wanawake wengi sana. Ukijaribu kuwazungumzia hata kina Penny zamani kule, bana kina Lini, kina nani Wema Sepetu, kwa naamini kwamba kuna maneno ambayo walitamkiwa. Unajua laana, maneno makali sana ukitamkiwa mara nyingi sana huwa yanaishi. Unaona? Kwa hiyo huenda walitamkiwa mengi sana kwamba umeniacha mimi, tuone kama unaweza ukakaa na mwanamke. Kwa wengi sana naamini hivyo kwamba Diamond Platnumz alipewa laana labda na Tanasha una nani, na hata Rayvanny pia anatembea kwenye laana ya Faima. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo anavitafsiri pia. Ndio maana huyu yani katika hii comment yake kwamba timu moja hamkai na mabibi ni kama mmepewa laana fulani hivi ambayo mnatembelea. Mwingine hapa akaja aka comment akasema kwamba Simba bana unawacha mtoto haribiwe ilhali wewe ndio kioo cha jamii. Yani anamwambia Simba Diamond unaacha mtoto aharibiwe, yani unamwacha Paula aharibiwe bana wakati wewe ndio kioo cha jamii, alafu huyo hapo Rayvanny yuko chini yako. Ina maana unashindwa kumwambia. Jamani unajua mapenzi ni upofu. Ina maana hapo Diamond mpaka kuanza kuweka hivyo virote, sijui kuanza kucomment, jua kwamba pengine alishawahi kukaa na Rayvanny na kumwambia bana, huyu mtoto kweli una future naye wewe. Naamini Diamond huwa anazungumza na wenzake pia ama na timu yake kuhusiana na vitu vingine pia, sio kwa habari tu ya muziki, kwa sababu akiharibu mtu mmoja jua kwamba ni image nzima ya WCB inakuwa imefutika ama imeharibika. Kwa hiyo huwa analinda sana pia. Analinda sana pia heshima ya timu, na ndio maana inapotokea jambo lolote huenda anakuaga anakaa nao anawaambia bana, hapa kimepanda kimeshuka na issue nyingine kama hizo, kwa huenda amekaa nao. Sasa huyu anasema sasa, mbona unamwacha mtoto aharibikiwe ila wewe ni kioo cha jamii? Anamaanisha kwamba wale, anamaanisha anahisi kama labda hajazungumza na Rayvanny kwamba hebu mwache huyo mtoto wa watu, mbona ni mtoto mdogo. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema kwamba kwa hiyo Simba ndio anyway, ngoja niachane na hiyo. Hapa anasema Simba kama Simba. Mwingine alicomment akasema ila mwambie asisahau mtoto wake. Yaani anamwambia Diamond amwambie Rayvanny asisahau mtoto wake, hata kama uko na Paula, lakini usisahau kwamba kule kuna Jaden, yule mtoto ambaye umezaa na nani, na Faima. Kwa maana kwamba yule siweze kumsahau kabisa. Naamini kwamba Rayvanny ni mtu ambaye anakea sana kwa mtoto wake, kwa sababu unafahamu kuna siku pia aliposti picha akiwa amemtoa mtoto wake out mara supermarket, kuona restaurant shopping. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia, kwa sababu ingekuwa hatoi matunzo wala hafanyi chochote, na Faima angekuwa kashakuja mitandaoni huku kwa kuandika ama kwa kuzungumza kwamba yuko Bennett na huyo mtoto, I mean na huyo Paula, wakati huku mtoto wake hamjali kabisa, kama ilivyokuwa kwa nani, kwa Shumimi yule wa Lukamba. Lakini nahisi hakuna kitu kama hicho, na ndio maana hata tumsikii Faima akizungumzia kuhusiana na mtoto, unaona. Mwingine hapa alicomment akasema Diamond tunataka album. Hizi comment nyingine ni kuhusiana na nyimbo. Mwingine alicomment hapa anyway. Mwingine alicomment akamwambia Diamond una celebrate wengine na wewe je umeoa? Anamwambia Diamond unayashangilia ama unafurahia mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula? Je, wewe umeoa? Ikiwa wewe ndio hapo mtu ambaye unatazamwa ndio mkubwa, alafu unashindwa kuonyesha ile bana ile heshima. WCB bana hakuna mtu ambaye ameoa. Na ndio maana wengi sana wanaamini kwamba ni kama laana hivi, yani ni kama kuna kitu ambacho watu wapo, yani wote wanakitembelea tembelea. Yani wote ni kwamba akili moja itakuwa habari ya mahusiano na issue nyingine kama hizo, kwa sababu bosi mwenyewe hajaoa. Bosi mwenyewe ana historia ya kudate na wanawake kibao. Sasa wafanyakazi hao wadogo wadogo ama hao wa chini wa chini wataiga kitu gani? Ndio kitu ambacho wengi sana wamekizungumza hapa kwamba una celebrate, je wewe umeoa? Unamcelebratea mwenzio ama unafurahia wengine. Je, sasa mtu asifurahie mahusiano ya wengine jamani? Anyway, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika picha hizi mpya ambazo Rayvanny ameziposti. Paula sijaona akiposti hizo picha, lakini nikienda kwenye Insta story ya Paula Ameriposti posti ya Rayvanny ambayo aliposti hapa, ameiriposti yeye na kuweka viemoji vya makopa, ila his comment zimeonekana kwenye posti za Rayvanny, yani comment ya Diamond Platnumz na issue nyingine kama hizo. Wewe mtazamo wako ni upi kutokana na haya? Hebu drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.